Dar es Salaam. Katika hali isiyo ya kawaida, Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam imemhukumu kunyongwa hadi kufa mfanyabiashara Hamisi Luwoga baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe Naomi Marijani na kumchoma moto kwa magunia mawili ya mkaa baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mwanga amesema upande wa mshtakiwa umethibitisha bila kuacha shaka yoyote kwamba mshtakiwa alimuua mkewe na alimfanyia vitendo hivyo kwa makusudi. Baada ya kuangalia vielelezo vinaunga mkono stori nzima ya namna tukio la mauaji lilivyotokea. Baada ya tukio kutendeka, mshtakiwa alimkunja marehemu kwenye shuka mbili, kisha akaupeleka mwili wake kwenye banda la kuku alilokuwa amechimba shimo. Taarifa zaidi inaeleza kwa kina tukio hilo la kinyama. Akamkalisha kisha akakunja gunia mbili za mkaa na kuchoma na akihakikisha kwamba kila kitu kinateketea, halafu mabaki akayapeleka na kwenda kuyafukia shambani kwake. Kwa upande wa Jaji Mwanga amesema kitendo hiki si cha kibinadamu, kinamfanya yeye aseme kuwa mshtakiwa huyu alidhamiria kufanya tukio hilo akiwa na akili timamu. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Ashura Mzava ameiomba mahakama mabaki ya mwili wa marehemu Naomi yakabidhiwe kwa ndugu zake ili wafanye mazishi kwa kuwa hakupewa haki ya maziko. Wakili anayemtetea mfanyabiashara huyo Plikos Hassani amesema wanakusudia kukata rufaa kutafuta haki zaidi katika mahakama za juu. Naye baba mdogo wa marehemu Robert Marijani amesema wameridhika na hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama kusubiria mabaki ya mwili wa mtoto wao Naomi ili wafanye maziko. Luwoga alipandishwa kwa mara ya kwanza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Julai 30, 2019. Kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 38 akishtakiwa kosa moja la mauaji ya mkewe Naomi eneo la Geza Ulole Kigamboni. Nikiripoti habari na matukio, mimi ni Isaa Chamsa, Chamsa TV. Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.